Mbavu afanye kazi yoyote. Sitafanya biashara hiyo ya kwenda kuruhusu mwenge uende kwenye mradi na huo mradi hauna BOQ, hauna ramani, fundi aliyojenga hajulikani, biashara hiyo hatufanyi. Na bahati mbaya sana ikitokea hiyo dosari, nyinyi wataalamu huwa mnakaa mguu juu, mnakunywa kahawa, anaonekana mkuu wangu wa wilaya hapa ndio hajakaa sawa, mkoa unaonekana haujakaa sawa. Biashara ya kuuziana mbuzi kwenye gunia haitofanyika. Sawa sawa? Mkurugenzi, hawa unajua usipowatazama huwa wanacheza kwenye BOQ. Wahandisi wakitaka kukushughulikia wanakushughulikia kwenye BOQ. Badala ya milango 6 ataweka milango 12. Misumari kilo 20 ataweka misumari kilo 40. Sasa atakapokuja kiongozi wa mbio za Mwenge anakagua BOQ. Na atakuwa na tape. Nguzo hii ngapi atapima. Sasa hiyo BOQ ndio inatuonyesha bati ni ngapi, misumari mingapi, milango mingapi, nguzo sijui zitakuwa nondo ngapi. Inatusaidia kujua kama umechakachua, tuseme tu huu mradi kwamba bwana huu kwa kweli haufai, ili DC aendelee sasa kushughulika na mambo. Lakini ukituleta tu hivi na ramani hii mzee wangu, alafu ukatuambia BOQ ipo, dakika za mwisho hapa tu unaweza ukajifanya wewe unaumwa tumbo. Ndio. Kwani akisema anaumwa tumbo utamzuia? Utamng'ang'aniza kwamba njoo huku? Jamani mimi naumwa, hali yangu sio nzuri. Sasa mkuu wa wilaya hapo unabaki unapata shida na kiongozi wa mbio za Mwenge na mkurugenzi. Kwa hiyo tumesema hatutaki fedheha safari hii. Na tumegundua kwamba huwa tunapata fedheha kwa sababu tunashindwa kuwabana wataalamu wakati wa kukagua miradi. Mkichekeana wakati wa kukagua miradi, dakika za mwisho mnaingia kwenye fedheha. Na mtaalamu anaweza akawa anaumwa tumbo siku hiyo, hayupo. Kwa hiyo yule atakayekuwa yuko pale na mkurugenzi, dada yangu hapa na DC, ndio tutakao kuja kubeba hilo. Hatuwezi kwenda kukagua mradi, kuzindua mradi, kuweka jiwe mradi hauna ramani. Au ramani ya magumashi haijakamilika. Kitu kingine tumesema BOQ, Bill of Quantities, inayoonyesha vifaa vyote vinavyohitajika katika jengo husika. Lingine tumesema mafundi wote wawepo wapi? Site. Hayo ndio masuala ya msingi ambayo tunasema haya tunataka tuyazingatie kwenye mbio za Mwenge kwenye mkoa wetu wa Iringa. Sawa mhandisi? Kwa hiyo jipange, weka nyaraka zako vizuri. Na tunataka maelezo ya fundi na maelezo ya mhandisi wetu yasitofautiane. Kwamba wewe unazungumza lugha hii, fundi anazungumza lugha nyingine. Ukishaondoka Mwenge kwenye huo mradi, ukamaliza hiyo wilaya, baada ya hapo tunashika watu wote, tunakamata, tunaweka ndani, tunaanza kufungua uchunguzi. Mtakuwa mmetuibia. Sijui mmenielewa mhandisi? Sasa kama unataka kukaa kwenye hiyo nafasi, nenda kajipanga. Utapimwa kulingana na kazi utakayo. Na haya nimeyasema hapa kwenye mradi wa kwanza, kujenga msingi kwenye miradi yote ya halmashauri yetu ya Mafinga. Wale jamaa watakuwa na tape. Umeona hiyo tape yako? Atakuwa nayo, lete nikuonyeshe. Atapima, ataangalia na kwenye ramani. Ikizidi kidogo kama ni nguzo, no problem. Ikipungua lazima uwe na la kujieleza.
Haina shida mheshimiwa, tutafanya vizuri.
Usishushe pumzi. Hebu jipange bana.